Na nikawaambia viongozi wangu wa wilaya, tafadhali tafuteni wagombea wengine ili jimbo la Hai liweze kupata mbunge wa chama chetu ambaye anaweza akatumika zaidi kuliko mimi ambaye ninawajibika kutumika katika majimbo 264 ya bara na visiwani, nawajibika kutumika katika kata 3998 za Tanganyika, nawajibika kutumikia chama makao makuu, nawajibika kutumika kama kiongozi wa upinzani bungeni. Majukumu yangu yanakuwa mengi kweli kweli. Viongozi wangu mpaka dakika ya mwisho anaambia mwenyekiti, kila tunayemgusa anasema tunataka kata. Sasa mimi niliamini kwamba Hai wako watu wengi sana, tena wenye uwezo mkubwa wa kimaadili, wa busara, wa hekima. Tena niliamini na naamini bado kwamba wana uwezo kuliko mimi. Nikatamani nipunguzie msalaba huu ili nikaiandae nchi na nikaiandae taifa kwa mabadiliko ya kweli na uhuru wa kweli. Sasa rai yangu hii ya kuomba ubunge wa Hai uwe mwisho haikupokelewa kama nilivyotegemea na viongozi wangu. Mpaka dakika ya mwisho nikakataa mimi kuchukua fomu. Nikasema itakuwa kama vile mimi ni binafsi nataka sana kuwa mimi, na tayari bakuli yangu au kikombe changu kimejaa na majukumu mengi makubwa ya kisiasa. Kagera wananisubiri, Mtwara wananisubiri, Lindi wananisubiri, Pemba wananisubiri, Tanga, nchi nzima. Mtakumbuka mwaka 2015 nilifanya kampeni jimboni Hai kwa siku tatu tu. Sikupenda mimi, nililazimika kuzunguka nchi nzima kutafuta wabunge wa na kura za rais. Lakini ukiangalia kwa tafsiri ya haraka, ni Mbowe anatuchukulia sisi poa sana, kwamba kampeni ya miezi miwili inakuja siku tatu. Si jambo la kupendeza, japo nililazimika kufanya hivyo. Lakini nashukuru maeneo mengi niliyokwenda waliniambia, Mbowe, sisi tumeshakuelewa. Tumeshakuelewa Mbowe. Tumeshakuelewa, nenda Mtwara. Hawajaelewa. Tumeshakuelewa, nenda Katavi, nenda Tabora, nenda Singida, nenda Rukwa. Siamini nchi hii kuna kiongozi wa upinzani ameizunguka nchi kuliko mimi, kwa ndege, kwa helikopta, kwa magari, kwa miguu. Kwa hiyo mliniruhusu nikatumike kwingine na nikaenda kutumika, sikwenda picnic. Mnaponiona siko Hai, sio kwamba nimetulia na watoto wangu, tena familia yangu ndio kabisa hainioni. Sina Jumapili, sina Idi, sina Krismasi, sina Pasaka. Na kazi ya ujenzi wa chama kwenye nchi si mchezo. 90% ya vyama vimesalimu amri. Che wamesalimu amri, Mrema amesalimu amri, Mbatia amesalimu amri, Lipumba amesalimu amri, Slaa amesalimu amri, Lowassa Sumaye wamesalimu amri. Wako wapi wanaume na wanawake wachache walio tayari kufa wamesimama kuliko kuishi wamepiga magoti? Nikatafakari mtu anayeitwa Sabaya na namna anavyoweza kuigeuza furaha ya wananchi wote wa Hai, Waislamu, Wakristo, wazee wetu, mama zetu, yeye akawa kidume cha kufikiria uwezo wa kuoa wanaume wote wa Hai. Nikasema nikiacha kurudi Hai, Sabaya anaweza kufikiri nimemkimbia. Nikasema huyu dogo huyu anatakiwa tumfundishe kwamba Hai tunajitambua, wala hatuhitaji mtoto wa miaka 32, 33 kuja kutufundisha utamaduni wa namna ya kuishi na maendeleo yetu. Nikasema huyu dogo huyu nimemwachia poa sana kwa miaka 5. Hajui mziki wa Mbowe. People hajui. Sasa miaka 5 kwa kutumia vijana wahuni, na hili nalisema wazi na nimemwambia rais, tulieni. Nimemwambia rais, nimemwambia waziri mkuu, nimeliambia bunge, mmeidharau wilaya Hai vya kutosha kutuletea muhuni kwa mkuu wa wilaya. Sasa mwambia Sabaya, nimerudi. Leo tumevumilia vya kutosha. Tumeona namna utawala wa sheria unavyodharauliwa. Viongozi tunashambuliwa, tunavunjwa miguu, tunaambiwa sisi ni walevi. Wengine wanapigwa risasi, wengine wameshaiona mauti tayari. Miaka 5 tumekaa kimya, wakafanya biashara ya kununua wabunge, biashara ya kununua madiwani, wamekataa kuunda tume huru. Ukiangalia vyombo vyote vya habari leo vinatangaza CCM asubuhi mpaka asubuhi, lakini tunawaambia na nimemwambia Magufuli, huwezi kuiua Chadema, utaua wapinzani wengine wote, hutaiua Chadema kwa sababu sisi tunaishi kwa mpango wa Mungu, na kauli ya Mungu, Walatini wanasema vox populi vox Dei, kauli ya wengi ni kauli ya Mungu.
Walijaribu sana kumzima Mbowe Hai, nikakaa kimya, nikasema badala ya kupiga magoti mimi nitakijenga chama. Uchaguzi mkuu uliopita walipambana na Chadema kanda ya kaskazini, Arusha, Kilimanjaro, Mara, Mbeya, Iringa, Dar es Salaam, Mwanza. Mwaka huu wanapambana na Chadema ambayo nimeifikisha Mbowe kwenye majimbo 264 kati ya majimbo 264 ya nchi. Walikiita chama cha Wachaga, kiko kwenye kila kabila la nchi. Walikiita chama cha Wakristo, leo tumeunganisha imani zote. Tunasema hiki chama hakina dini, hiki chama hakina kabila, hiki chama kitasimamia ustawi na haki katika taifa. Kuna njia nyingi za kupambana nayo. Wazungu wanasema there are many ways of skinning a cat. Yaani unaweza ukamchuna paka kwa njia nyingi. Walifikiri wao kuzuia mikutano ya hadhara kwa miaka 5 wataua chama. Tumekitanua chama kuliko wakati wa mikutano ya hadhara. Sasa ninawaambia jambo moja, ndugu zangu wa Hai, tutashinda na tutashinda kwa kishindo. Polisi wako wakueleze kama moja kama moja. Yaani mimi najiamini na najiamini. Sasa mengine ya kampeni tutakutana kwenye kampeni. Kwa hiyo nimekubali rai ya kuwa mgombea tena wa jimbo la Hai.